Mtazamaji wa Kidani Stars, karibu katika Kidani Sports hii leo. Klabu ya Simba imeingia mkataba mwaka mmoja na kocha mpya wa viungo Mtunisia Adel Zrane. Simba amefikia makubaliano na Zrane kwa kandarasi hiyo, akiwa ni pendekezo la kocha mkuu wa klabu hiyo Mbelgiji Patrick Aussems. Zrane amechukua rasmi nafasi aliyekuwa kocha wa viungo Aymen Habib ambaye alikuwa pamoja na Mfaransa Pierre Lechantre aliondoka baada ya mkataba wake na Simba kumalizika. Kocha huyo ameungana moja kwa moja na kikosi cha Simba kilichopo nchini Uturuki kwa ajili ya maandalizi ya tamasha la Simba Day na msimu ujao wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Zrane analifanya benchi la ufundi la Simba kukamilika na amejiunga mapema na timu nchini Uturuki ili maandalizi wanaendelea kuyafanya kukamilika kama ilivyotarajiwa. Simba wameendelea kujifua katika jiji la Istanbul nchini humo kikiwa na wachezaji wengi wapya ili kupata utulivu wa mazoezi kabla ya kurejea jijini Dar es Salaam. Kikosi cha Simba kitawasili nchini Agosti 5 kujiandaa na tamasha la Simba Day siku 3 baadaye, ambalo hutumika kutambulisha wachezaji wao watakaotumia kwa msimu ujao wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Mtazamaji wa Kidani Stars, kumbuka kusubscribe kwenye channel hii hapa ya Kidani, lakini kama umesubscribe basi kumbuka kutano na kitufe chenye alama kengele karibu na neno subscribe ili upate notification pale tu video kali mpya itakapokuwa imeingia katika channel hii hapa ya Kidani Stars. Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.